Empowerment CBO kimeandaa programu ya siku 3 ya kufanya hamasa kuhusu afya ya uzazi eneo la Bondo. Programu hiyo inalenga wanawake waliokomaa na wale walio na ulemavu na pia wanaoishi na virusi vya ukimwi. Tupate taarifa hiyo.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa programu hiyo ya siku 3 ya afya ya uzazi, mkurugenzi wa shirika linalotoa mafunzo ya afya ya uzazi Lona Nyandat amebainisha kuwa mpango huo unalenga kina mama wenye changamoto za afya ya uzazi pamoja na wale wanaougua virusi vya ukimwi.
We are having a series of outreaches today, tomorrow and Friday. And in these three outreaches, we target to get 1,000 young women in their diversity to access sexual reproductive health services. And these services include cancer screening, breast and cervical cancer, HIV testing and counseling. We intend to have FP insertion and removal. There is equally HPV vaccine for our adolescent girls. So we are hoping that by Friday we get to 1,000 young women.
Aidha, mkurugenzi huyo amebainisha kuwa wanawake zaidi ya 150 wamejitokeza, jambo ambalo linawatia nguvu zaidi, huku akiendelea kuiomba serikali kufanikisha miradi kama hii ili kuwahudumia wanawake wengi zaidi wanaohitaji mafunzo hayo na usaidizi wa afya ya uzazi.
Our young women are not quite aware of the sexual reproductive health and rights. They are not aware of the services available in the facilities. They are not equally aware that it is their right to access these services. So we have, even in this outreach, we have partnered with Boda Boda that they are able to bring the young women with disability to come and access services today here for free.
Nancy ambaye ni mmoja wa wanawake ambao wamesaidika na mpango huo ametoa ushuhuda kuwa mradi huu ni muhimu zaidi, kwani amepokea mafunzo ya kupanga uzazi na kuelewa mambo mengi yanayohusiana na wanawake walio na ulemavu ambao ni sawia na wanawake wengine.
Imenisaidia kwa sababu ya nilikuwa nataka family planning, nimepata. Cervical cancer screening pia wamenifanyia. Then mtoto pia alikuwa mgonjwa, nimepata matibabu, nikapata madawa. Sasa nashukuru kwa hii service yenye nimepata, na naomba tu serikali kama wanaweza tujali sisi walemavu.
Sio Nancy tu bali Jacinta pia amepata usaidizi mkubwa baada ya kupokea chanjo ya kupanga uzazi ambayo wanawake hao hulazimika kugharamia katika hospitali kadhaa.
Kwa hiyo tulikuwa na ukosefu ya madawa na leo tulipata posters kuwa ati tunapewa chanjo hapa leo. So tulikuja juu walikuwa wanaifanya bure.
Huku programu hiyo ikifika tamati, serikali imezidi kuombwa kuingilia kati na kushughulikia masuala ya walemavu, wanawake na wanaougua ugonjwa wa ukimwi kama njia moja ya kuwapa tumaini la maisha. Wairimu Kimani, Look Up TV.